Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ. Hii ni Manara TV, kipindi ni Star 1 on 1. Leo niko na Mr. Pimbi. I hope utaenjoy interview moja kali sana. Mambo vipi?
Gudi gudi mzee baba.
Watu wengi wanakufahamu kama Mr. Pimbi lakini hawajui hili jina ulijipa wewe au kuna mtu alikupa. Ilikuwaje ukapata jina hili?
Jina langu mimi hili ni nilijipa mwenyewe. Awali nilikuwa natumia Mea Shabani ambalo ndo jina langu maalum, ambalo ni jina ambalo nimepewa na wazazi. So nimeenda nalo nikawa naona kama wakati naanza kufanya sanaa nikawa naliona hali sound vizuri. Mea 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 bado nikawa naona hai sound vizuri. So baadaye nikawa natafuta jina ambalo litakuwa yani at least linatamkika midomoni mwa watu, lakini jina ambalo litaleta maana, jina ambalo hata mtu akikuuliza kwa nini umejiita hivi, unakuwa na nguvu ya kumuelezea. So nikafikiria nikalipata jina la Pimbi. Pimbi nikajilinganisha na ule mnyama pimbi, kuna tabia fulani ambazo anazo na mimi pia nilikuwa nazo utotoni. Mojawapo ya tabia yule pimbi, anaweza katoka mtaa huu akakimbia mbio yani poli hili akaenda mbio nyingi sana kukimbilia poli lingine. Ukimuona unaweza kusema anakimbizwa na mnyama mkali anataka kuliwa. Kumbe akifika ule msitu mwingine anafika anatulia, anaachia ushuzi ama anakojoa, ana relax. Ndio mbio zake hizo. So na mimi nikakumbuka wakati niko mtoto, nilikuwa naweza nikatoka mtaa wa saba nakimbia mbio nyingi sana. Fupu, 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 nikifika nyumbani na chumba cha mama cha baba, nikifika pale naachia ushuzi wangu au nakojoa ama haja kubwa, basi taratibu narudi nilikokuwepo. Kwa hiyo nikaona naendana na ule mnyama. Lakini tabia zake, muonekano wake mfupi mfupi, mjanja mjanja, so nikasema kwa nini sijiite Pimbi? So nikajiita Pimbi, lakini baadaye nikaona kama Pimbi itakuwa high sound. Ndio baadaye nikaongezea Mister. Yeah.
Utambulisho wako unaona sana ni bleach. Ndo unaona unakupeleka sana mjini?
Ndio identity yangu, na watu wengi wananiambia siku ikitoa bleach utakuwa tena sio Pimbi. Na wakati natumia jina la Pimbi nilianza kwanza kwa kutengeneza bleach, nilitafuta muonekano tofauti. So watu wamenizoea. Kuna kipindi nilitoa bleach, watu walinishambulia vibaya sana, na actually niliona muonekano unakuwa wa tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wameshanizoea kwenye muonekano huu.
Okay, Mwijaku na Baba Levo ndo walikushawishi wewe uingie kwenye tasnia ya kuwa msemaji wa wasanii au tangu zamani ulikuwa na hiyo passion?
Mimi na Mwijaku na Baba Levo ni vitu viwili tofauti. Wale wenzangu ni waropokaji, mimi sio mropokaji. Ndio maana jina maarufu ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. So umeelewa? Kwa mimi na wao tunatofautiana kwa sababu mimi always huwa nikiongea napiga na fact. So ongei tu, naongea nachukua na evidence naiweka pale, mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo huwezi kunifanisha na Baba Levo. Actually na waheshimu kwa pale walipofika na kile wanachokifanya, lakini you cannot compare me na wao. Wao wanaongea tu ili mradi, na sometimes wao wanamsifia bosi wao, kiwe kizuri kiwe kibaya wanasifia. Mimi siko hivyo. Mimi huwa simsifii mtu ili mradi, hapana. So mimi na wao huwezi kunicompare. Mimi sio chawa. Mimi naitwa Mea Shabani Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Kwa mtu wa fact na mtu wa busara huwezi kumcompare na chawa hata siku moja.
Okay.
Chawa ndani yake hana busara, hana fact.
Rayvanny ulipataje mchongo wa kuwa msemaji wake?
Rayvanny mchongo niliupata actually, yeye alinicheki. Bana Pimbi vipi, safi. Bana napenda kitu ambacho unakifanya. Napenda sana na nafurahi sana kitu ambacho unakifanya. Napenda sana fact zako. Sasa imagine mtu kama Rayvanny anakutafuta Mr. Pimbi afu anakuambia napenda fact zako, napenda busara zako. Na nataka nikwambie Mr. Pimbi, moja ya watu ambao nawafuatilia interview zao mwanzo mpaka mwisho ni wewe. So hicho ni kitu kikubwa sana. Mtu kama Rayvanny anakusifia na anakuambia anafuatilia kile unachokifanya. So alinicheki. So baada ya kunicheki nikaanza kufanya naye kazi.
Unahisi ukaribu wako na Rayvanny umekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Of course pakubwa sana. Pakubwa. Muda mfupi tu mara baada ya kuanza kufanya kazi na Rayvanny tayari niko kwenye tamthilia kubwa ya Huba. Umeelewa? Kuna watu wengine hawezi kukuona wewe kirahisi rahisi. Wanaanza kwanza wakuone unafanya kazi na mtu fulani ambaye ni mkubwa. Lakini kuna deals nyingi pia naingia. Kuna sehemu nyingi sana naaminika. Wewe umenikuta hapa na shuti. Sehemu naopeleka hii kazi, watu wameniamini kwa sababu nafanya kazi na Rayvanny. Si unanielewa? Kwa hiyo Rayvanny amefungua fursa nyingi sana kwangu. Nyingi mno. Mno. Na mimi huwa namwambia Rayvanny, kwako mimi sihitaji pesa. Sihitaji pesa. Na yeye mwenyewe anajua Rayvanny huwa simsumbui kwa pesa. Labda itokee emergency, nimebanwa, niko tight. Of course huwa namwambia. Lakini I'm not after money kwake.
Okay, kitokea Rayvanny ameshuka kimuziki, maana watu wengi wanasema watu ambao mnawasemea sana wasanii mnawasemea kwa sababu wako katika maisha mazuri. Ikitokea Rayvanny ameshuka, utaendelea kumsemea?
Mimi kabla sikuwa namsemea msanii yoyote. Nilikuwa nasema kwa ajili ya wasanii wote. Nilikuwa natoa elimu kwa ajili ya wasanii wote. Kama kuna sehemu Alikiba amekosea, kama kuna sehemu Diamond amekosea, Harmonize, Rayvanny, una wasanii wengine wote mpaka upcoming mimi nilikuwa nawasemea. So sikuwa na point msanii wa kumsemea. Na hata sasa ninavyofanya kazi, sio kwamba kwa sababu namsemea Rayvanny basi eti kwa sababu basi mwanzo mpaka mwisho utamzungumzia Rayvanny. Hapana. Na nashukuru Mungu Rayvanny yeye amelitambua hilo. Amenipa uhuru. Ameniambia Mr. Pimbi, wewe zungumza kwa free. Ukitaka kumzungumzia Diamond, ukitaka kumzungumzia Sui Mario, Sui Rich Mavoko, wewe sema. Mimi sijakuwekea mipaka. So mimi ndio maana nimekwambia mimi sio chawa. So mimi ni mtu ambaye niko free. Yaani leo hii namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Diamond. Leo hii hata mpinzani wa Rayvanny akifanya vizuri namsifia, na Rayvanny analijua hilo na hawezi kuchukia.
Mpinzani hapo umezungumza, mpinzani wa Rayvanny ni nani?
Wapo wengi, wanamuziki wote ni wapinzani wa Rayvanny. Wote ni wapinzani wa Rayvanny.
Harmonize.
Wote, hata yeye ni mpinzani wa Rayvanny. Mnapokuwa kwenye industry moja tayari nyinyi ni wapinzani. Ni wapinzani kwa sababu kila mtu anahitaji kufanya kazi nzuri kumzidi mwenzie. Kwa hiyo huo ni upinzani wa kimaendeleo. Sisemei upinzani ule wa uhasama, wa uadui, hapana. Na uzungumzia upinzani wa kazi. Kwa hiyo Rayvanny ni mpinzani wa wasanii wote. Wote. Hata wengine ni wana upinzani wao. Kila msanii, ukishakuwa msanii, hata ukishakuwa mwanasiasa, jua wanasiasa wenzio ni wapinzani. Hata kama mko chama kimoja, nyinyi ni wapinzani, kwa sababu kila mtu ukimwona mwenzio amehit streaming milioni 100, una wish na wewe uhit streaming milioni 200. Ni mpinzani, lakini ni mpinzani wa kimaendeleo. So hiyo ndio tofauti. Sasa umeanza kuona tofauti ya mimi na kina Baba Levo. Ukikaa na Baba Levo hapa saizi angekuwa anakuzungumzia Diamond Platnumz pekee. Lakini huku hapa na mimi namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Harmonize. Kwa kaya yale yote ambayo mwanamuziki anafanya vizuri. Sio mwanamuziki, watu wa filamu, mtu yoyote mimi huwa namsifia.
Okay, kwa hiyo ikitokea siku umekorofishana na Rayvanny unaweza ukaanza kumzungumzia vibaya, kwa sababu tumeona kuna watu ambao wakikosana na wasanii fulani ambao walikuwa nao karibu wanaanza kuwazungumzia vibaya. Vipi wewe umejipangaje kwa hilo?
Kuzungumzia vibaya inategemea kwa namna gani. Kama amefanya vibaya kwenye career yake, nitamzungumzia kwamba umefanya vibaya, umekosea hiki na hiki na hiki. Lakini kumzungumzia vibaya sio labda kuanza kutoa siri zake, labda sio nini na hapana. Mimi siko hivyo. Siko hivyo kabisa. Do you think Rayvanny ni mtu ambaye amekamilika? Hajakamilika, ni binadamu ana madhaifu yake. Do you think hajawahi kunikosea? Ananikosea. Lakini siwezi kunyanyua mdomo wangu. Hata tukiacha kufanya kazi, hata akiniambia Mr. Pimbi, mimi sihitaji kufanya kazi na wewe, hatonisikia neno langu la kumkashifu wala kumdhalilisha.
Okay, unajua wasemaji nyinyi ndio mnaipushi sana Bongo Flava ifuatiliwe na vitu kama hivyo, lakini mnasahau sana kwenye Bongo Movie. Yaani hamzungumzii kabisa kuhusu Bongo Movie. Wakati wewe hapo ni mtu wa Bongo Movie. Hivi kwa nini hamtaki kabisa kuzungumza mambo kuhusu Bongo Movie?
Anayesema wazungumzaji hawazungumzii Bongo Movie, labda hao ambao hawadili na Bongo Movie. Lakini mimi nazungumzia Bongo Movie na ipromote tamthilia yangu ya Huba kila siku. Tamthilia ya Huba. Ingia Instagram utaona. Na posti Huba, nazungumzia Huba, nafanya hivi. Ukipitia ile Instagram account yangu utaelewa. Lakini hata ukipitia interview ninazozifanya, mara nyingi nimekuwa nazungumza msanii, lakini end of the day nazungumzia Huba na nahitaji Huba. Hapa usingemaliza mazungumzo na mimi bila kuhitaji Huba, bila kutaja career yangu ya uigizaji. Kwa hiyo mimi niko tofauti na wenzangu, isipokuwa mtu anaweza akaona kwamba Pimbi anazungumzia tu wasanii, kwa sababu watu wako very interested na kusikiliza umbea wa wasanii wa muziki kuliko umbea wa wasanii wa waigizaji. So that's it.
Unahisi waigizaji kuna sehemu wanafeli, labda hawaendi mjini kama wasanii wa Bongo Flava?
Hapana. Mbona waigizaji wanaenda mjini vizuri na wanafanya biashara vizuri?
Wanaoenda mjini ni wale wa zamani, yani kina Anti, kina Wolper, wale wa zamani, lakini wa sasa hivi hawaendi kabisa.
Wa sasa hivi hawaendi kwa sababu kuna sehemu wanakwama. Aina ya sanaa wanaoifanya ni mtu tu ametoka nyumbani kwao, ametoka chuoni, anaingia anaifanya sanaa. Huwezi kufanana na mtu ambaye alikaa kwenye kikundi miaka 6, miaka 2, 3, anapata training tu. Wasanii wa sasa hivi wanaingia hawana training, hawana chochote. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hata kama mtu ana kipaji, end of the day unahitaji training, na ndio maana wacheza mpira wanafanya training. Mtu ana kipaji, mtu kama Clatous Chota Chama, very talented, mtu kama Jonas Mkude, Faisal Salum Feitoto, very talented. Lakini yule akikaa bila kufanya mazoezi, talent yake itakuwa sana bure. Kuna watu wanamsema Ibrahim Ajibu kwamba ni mmoja wa watu ambao wana vipaji lakini hawazingatii vipaji vyao. Kwa nini? Kwa hiyo end of the day, pamoja na kipaji ulicho nacho, Bado unahitaji kufanya training, yani kupractice unahitaji. Sasa waigizaji wa sasa hivi wengi ni wavivu wa kupractice, wengi ni wavivu wa kufanya mazoezi. Huwezi kufanikiwa. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi mpaka ya sauti. Huwezi kumkuta msanii wa zamani ambaye sauti yake iko kama ya Wema. Huwezi. Itakuwa ya Wema kwenye sehemu husika, lakini Wema huwezi kumwambia foka ukaridhika na ufokaji wa Wema. Wema huwezi kumwambia tunataka tuone umekasirika, umevimba, huwezi kuona kwa Wema. Why? Hakupita Kaole, hakupita Jumba la Dhahabu kule kwa kina nani, hakupita sijui wapi na wapi na wapi. Makundi yale makundi yanakutengeneza, yanakupika. Unajua kabisa nikiwa katika tukio hili nahitaji niwe katika yani facial yangu inahitajika iwe vipi. Kwa hiyo wasanii wa sasa, waigizaji wanaokuja wengi wengi wamekuwa hawana nani mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanakuongeza vitu vingi sana, unapata vitu extra.
Okay, tuzungumzie filamu. Ulianza filamu mwaka gani?
Mimi nilianza filamu ilikuwa 2007, bado mdogo mdogo, nikaendaenda wafanya, bado niko shule. Baadaye 2011, 12 ndo nikaanza rasmi. 2012 nilianza rasmi kabisa ile total.
Unakumbuka filamu gani ilikupeleka mjini?
Ilikuwa inaitwa Sometimes Yes Sometimes No.
Mpaka sasa waigizaji gani wakubwa umesha kufanya kazi na unajisikia kabisa kwamba da say hii tasnia bana na mimi nimefanya kitu?
Ambao nimefanya nao kazi wakubwa. Mimi karibu 90% nimefanya nao kazi. Ambao sijafanya nao kazi tu kwa sababu maslahi yao kwangu hayaridhishi. Lakini mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana. Wengi wengi wengi.
Kuna watu wanasema kwamba maslahi ya Bongo Movies yani hayapo vizuri kabisa. Ili ni kweli au uongo?
Anayesema hivyo ajitafakari vizuri. Na kutolea mfano, sisi Huba, tamthilia Huba, wasanii wote mpaka upcoming wana magari. Yaani tunakutana Huba, kila mtu anapaki gari yake. Sasa imagine mpaka msanii mchanga anapaki gari yake. Zamani ukiniambia Bongo Movie ilikuwa ilipi nitakuelewa, kwa sababu watu ambao walikuwa na manufaa kwa kupitia Bongo Movie utamhesabu Kanumba, utamhesabu Ray, utamhesabu nani kaka yetu JB, walikuwa wanahesabika. Lakini nowadays unakuta vijana wadogo ma upcoming, wakina Ndalo unawajua wewe, wana magari, wakina Clamvevo wana magari, wakina Mkali Wenu wasanii wana magari, wakina nani wale King Pusi wana magari na wana maisha mazuri. Lakini zamani kwa stage aliyofikia, sisemi ni stage ndogo, ni kubwa, ila kwa stage kwa zamani, stage aliyokuwa nayo Mkali Wenu, Ndalo, Clamvevo, usingewaona na magari, bado ungewaona wanakuwa na maisha magumu, yani maisha ya kuungaunga. Lakini wale wasanii wote unaona wana maisha mazuri na wanaishi vizuri. Sanaa ya sasa hivi inalipa sana kuliko sanaa ya zamani. Sanaa ya zamani ilikuwa inalipa mpaka uwe maarufu sana. Nowadays haihitaji uwe maarufu sana. Umaarufu kidogo na hela unapata. Na wakati mwingine unaweza usiwe maarufu na bado ukapata hela. Kwa mfano kuna dada mmoja mimi namuona namfuatilia anaitwa Esma Sweet Comedian. Sio maarufu yule.
Yule mtoto yule au?
Uwezi ukaniletea watu celebrity ukaniletea yule. Lakini anaingiza hela. Tunanielewa? Kuna watu wengi sana wanaingiza kipato kikubwa sana, japo kuwa sio maarufu, na wengine umaarufu wao sio mkubwa sana, lakini wanaingiza pato kubwa sana. Watu wanafanya vizuri. Mwangalie Steve Mweusi anafanya vizuri, mwangalie Dogo Sele anafanya vizuri, mwangalie huyu Mtukufu anafanya vizuri. Na watu sio kufanya vizuri tu, watu wanapiga hela. Sanaa sasa hivi ina hela, haihitaji wewe uwe maarufu. Unaweza kuwa sio maarufu na ukapiga hela vizuri tu.
Kuna wasanii wa zamani wanajaribu sasa hivi kurudi kwenye filamu, wanafanya vichekesho YouTube, lakini hawarudi katika ile piki yao ambao walikuwa nao zamani. Unahisi wanafeli wapi?
Kuna kitu kinaitwa kubadilika kulingana na nature yenyewe ya wakati huo. Kwa hiyo wasanii wengi wanafeli kutokana na kutokuendana na nyakati hizo. Yaani sasa hivi watu hawataki zile comedy za kuvaa soksi ndefu, sijui kuvaa madude dude, sijui kujipaka vitu gani. Watu hawataki comedy hizo. Sasa hivi watu wanataka zile comedy ambazo wakati mwingine hata huongei lakini unachekesha. Watu wanataka kuona vitu kama vya kina nani, kina Mandonga. Hii mtu anakaa akiangalia hivi ana enjoy vitu kama hivyo. Watu wanataka vitu ambavyo vinaendana na wakati wa sasa. Lakini sasa kwa wale ambao wa zamani hawafanyi vizuri ni kwa sababu tu hawataki kwenda na wakati, hawataki kubadilika, bado anaamini kwenye ule uzamani wake.
Msanii gani wa zamani unamuona kabisa kwamba bado ana potential kubwa sana, yani kuna vitu akivifanya viwili vitatu anaweza karudi kabisa?
Hapana, wengi mimi naona wanafanya vizuri. Kingwendu unamuona anafanya vizuri, ni wa zamani lakini bado anafanya vizuri. Bambo bado anafanya vizuri, Mtanga bado anafanya vizuri. Wasanii wengi wa zamani wanafanya vizuri, ambao hawafanyi vizuri ni wachache. Ni wachache, lakini wengi wa zamani wanafanya vizuri. Mwangalie Tausi anafanya vizuri, Asha Boko anafanya vizuri, wengi wanafanya vizuri.
Uchawi na sanaa, kuna watu wanaamini kwamba kwenye sanaa kuna uchawi uchawi mwingi. Vipi kwenye filamu upo? Kwa sababu kwenye muziki tunasikia sana.
Na anayeongoza kwa uchawi wanamsema sana Diamond. Simba. Uchawi kwenye uigizaji actually unasemwa na wapo watu ambao wana practice. Wapo watu ambao wanaamini kwenye uchawi. Mimi kauli yangu siku zote huwa inakuwa ni moja. Kama unaamini kwenye uchawi, wewe amini kwenye uchawi. Jiweke kwenye 100% kwenye uchawi. Fanya uchawi wako. Kama unaamini kwa Mungu, wewe amini kwa Mungu. Jiweke 100% kumwamini Mungu. Basi ndio kitu ambacho unachotakiwa. Sio unaamini uchawi 40% kwa Mungu unampa 60%, hapana. Ukiamini uchawi weka 60%, weka 100%. Ukiamini Mungu wako, muamini Mungu wako kwa 100%. Ili siku ukikosea unajua nilikosea. Ukifanikiwa unajua nilifanikiwa kwa sababu ya uchawi. Ukifeli unajua kabisa uchawi ulinifelisha.
Okay, tuzungumzie swala la wanasema rushwa ya ngono kwenye Bongo Movie, kwamba mwanamke hawezi kupata nafasi kirahisi rahisi, yani lazima kidogo director, producer pale kidogo ajuane juane yani. Ni ukweli au ni skendo tu ambazo ziko nje?
Rushwa ya ngono iko all over the place. Industry zote zina rushwa za ngono. Mpira una rushwa za ngono, rushwa ya ngono. Hata siasa pia, kwenye siasa kuna rushwa ya ngono. Masuala ya kazi kwa ajira hizi zina rushwa ya ngono. Ila kwenye sanaa inakuwa ni rahisi kujulikana kwamba kuna rushwa ya ngono kwa sababu ndo kitu ambacho kinafuatiliwa na ndo kitu ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii na watu wanafuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba kuna rushwa ya ngono, lakini rushwa ya ngono iko sehemu zote. Sehemu zote mimi nakwambia, sehemu zote kuna rushwa ya ngono. Zote. Mpaka mtaani kuna rushwa ya ngono. Ukuta dada anahitaji kuingia kwenye kikoba, nafasi zimejaa. Yule ambaye anaruhusu nafasi ya kuingia kwenye vikoba ni mwanaume. Anamwambia kwamba fanya mpango, afu mimi nakutafutia nafasi hapa, nimtafute mtu nimuondoe. Kwa rushwa za ngono ziko sehemu zote, sehemu zote. Sema kwenye sanaa inakuwa inaonekana haraka kwa sababu watu ni watu, wasanii ni watu maarufu. Wacheza mpira ni watu maarufu. So watu wa mambo ya umisi haya ndo kabisa usiseme. Mbona kwenye masuala ya umisi na modo kuna kule ngono ndo imekithiri. Lakini kule haionekani kwa sababu gani? Watu maarufu ni wachache. Kwenye sanaa ya uigizaji, sanaa ya muziki, rushwa ya ngono inajulikana sana kwa sababu ni watu wengi ni maarufu kuliko sehemu zingine.
Okay, tuzungumzie wewe kama producer. Wewe kuangalia mtu akufanya naye kazi, unaangalia vigezo gani kama producer?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza ni nidhamu. Mtu akishakuwa na nidhamu, hata performance yake ikiwa ndogo, mimi ni rahisi kumtengeneza na akawa na performance kubwa kwa sababu ya nidhamu. Mtu mwenye nidhamu tafsiri yake ni nini? Ni msikivu, ni mwelevu na ni mtulivu. Huyo ni mtu mwenye nidhamu. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza kwangu mimi nazingatia nidhamu ya mtu. Siangalii muonekano, siangalii kitu chochote. Kwanza nidhamu ya mtu. Mtu akishakuwa na nidhamu, ni rahisi sana mimi kufanya naye kazi kuliko muonekano wake.
Na hicho pia ndio kinazungumzwa sana kwamba sasa hivi Bongo Movie wanaangalia sana muonekano. Ni kweli hilo au
Of course wanaangalia muonekano, na yule anayeangalia muonekano huwezi kumpinga kwa sababu ndo sehemu yake ambayo yeye anaiamini kwamba ili mimi kazi yangu iende ni lazima nitafute watu ambao wana muonekano. Hiyo ni namna mtu ambavyo ametengeneza uuzaji wa kazi zake sokoni. Lakini mimi nimetengeneza uuzaji wa kazi zangu sokoni ni wasanii wangu wafanye vizuri, wacheze vizuri, wawe na performance nzuri. Muonekano ni kitu extra. Lakini how do you feel mtu ana muonekano mzuri afu anacheza vibaya? Hata wewe unayetizama uvutiwi tena kuendelea kutizama. Utamwangalia dakika moja kwa sababu ya muonekano wake. Dakika kama content ina nusu saa, dakika 29 zote zilizobaki uta left. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajakuridhisha na performance. Lakini mtu anaweza kuwa na muonekano wa kawaida, performance yake ikawa kubwa na ukaridhika. Si unanielewa? Kuna watu wana mionekano mibaya lakini ni maarufu. Kwa nini?
Sababu wana kipaji?
Kwa sababu ana vipaji. Kwa kipaji ndo kitu namba moja. Nidhamu ndo kitu namba moja. Yani ukishakuwa na nidhamu, ukishakuwa na kipaji basi. Hivi vitu vingine ni simple sana.
Muonekano watu si wanatengeneza bana nowadays.
Okay, tuzungumzie swala la
Limekaa hivi, ukaenda Uturuki likaja limenyoka.
kama nani? Kama nani?
Wapo dada zetu kina Nicole huko. Nicole si unamjua?
Yeah.
Hapo.
Alafu sipo naye yule Huba.
Nipo naye ubaya.
Ah, akizipata hizi atajisikiaje?
Zaje.
Kwamba alienda Uturuki.
Sasa kuna shida gani akienda Uturuki? Ndio vizuri. Si msichana. Lazima ujitengeneze. Ukipata nafasi ya kujitengeneza, jitengeneze. Ila ukijitengeneza ujue mbeleni kuna vitu utakutana navyo, uwe tayari kuvipokea. Michael Jackson si unamjua?
Okay, tuzungumzie swala la Paula. Tunasikia kwamba ameolewa, mama yake amethibitisha hilo. Ni kiki, sio kiki? Kwa wewe kama ambaye uko karibu sana na watu hawa, watu maarufu, nadhani utakuwa na za ndani kabisa. Kuna kitu gani hapa?
Hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa. Ni mawili. Kama sio video ya muziki, basi ni movie. So ni vitu viwili. Hakuna ndoa. Ndoa ni kwa sababu wewe mwangalie tu. Unajua watu wanapata taswira kupitia wewe. Yaani wewe watu wanakudescribe kutokana na baba yako. Kama baba yako ni mlevi, basi hata wewe watu watakuchukulia hivyo hivyo mlevi mlevi. Kama baba yako ni mvuta bangi, na wewe watakuchukulia hivyo hivyo ukivuta bangi. Sasa wewe ukimwangalia Paula na mama yake. Hivi Paula mama yake miaka 40 plus hajafunga ndoa na hatarajii kuolewa. Do you think mama nani Kajala hajapata mtu wa kumuoa? Anapata, lakini yeye ndo hayuko tayari kwenye hilo jambo. Sasa mama hajaolewa, mtoto ndo akaolewa miaka 19 yule. Wewe unaweza ukajitwisha. Mimi siwezi kwenda kuoa mahala ambapo mwanamke hajafunga ndoa. Yaani mama mkwe wangu hana ndoa. Unaenda kutafuta tatizo hilo. Unatafuta tatizo. Sasa ukipata tatizo la kindoa, huyo mama mkwe hajawahi kuingia kwenye ndoa, anatatua vipi tatizo lako? Yaani Paula pale alivyo akiolewa, kesi yeye na mume wake inapelekwa kwa Kajala. Kajala anasolve vipi? Ana experience na ndoa, anaijua ndoa. Kwa hiyo Paula hana ndoa na ni ngumu sana kwa yule mtoto kuolewa. Kwanza kayajua mambo bado ni mdogo. Yaani kadikilia majukumu akiwa bado hata umri wake haujamruhusu kufanya hivyo vitu. Na mama yuko pale anamwangalia. Hakuna ndoa pale, zile ni drama. Kwa hiyo mama ameamua kumsacrifice mtoto wake kwenye drama. Akubaliane na matokeo ya baadaye. Mtoto atakaa miaka 50 bila ndoa, ukubali. Hakuna ndoa pale, ile ni video, kama sio video ni movie wanatengeneza.
Okay, tuzungumzie swala la watu wengi wanasema kwamba Kanumba ameondoka na Bongo Movie. Wewe unahisi kwamba kifo cha Kanumba kina athari gani katika maendeleo ya tasnia ya filamu?
Athari iliyopo ni kwamba mmepoteza nguvu kazi. Kwamba tumepoteza, yani hata ningekuwa ni mimi nikiondoka lazima niache pengo, kwa sababu hakuna atakaye kuja kuvaa viatu vya Pimbi, hayupo. Akiondoka Muhogo Mchungu hakuna atakaye kuja avae viatu vya Muhogo Mchungu. Lakini watu wanavyosema eti ameondoka Kanumba, amekufa Kanumba, amekufa na Bongo Movie yake. Stupid mtu anayezungumza hivyo. Very stupid. Ni mtu ambaye thinking capacity yake ni ndogo sana. Kanumba anakufaje na Bongo Movie? Nyakati za Kanumba kuna msanii anaweza akaja hapa alikuwa analipwa labda milioni 3 kwenda kucheza kushiriki movie sio ya kwako. Wewe umeitwa tu umeenda kushiriki, unalipwa milioni 3. Kuna msanii anaweza akaja hapa kanitajia. Sasa msanii kama Rami Girls yule ana magari zaidi ya 5. Rami Girls yule ana nyumba pembezoni mwa bahari. Ndo msanii wa Bongo Movie mpaka wa muziki ambaye anakaa pembezoni mwa bahari. Rami Girls yule ana maisha mazuri. Maisha anayoishi Nicole umeona? Kanumba ameyaishi yale? Tuseme ule ukweli, Kanumba hayo maisha ameyaishi.
Labda kwa sababu enzi hizo ni zamani.
Sio zamani. Kanumba tunajua alikuwa anakaa Sinza, nyumba yenyewe ilikuwa ni ya kupanga na nyumba ilikuwa ni ya kawaida tu, to be honest, tuwe wawazi, hatumchafui. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na moja ya watu ambao wamechangia industry kunyanyuka ni pamoja na marehemu Kanumba. Lakini ukweli tu useme, wewe Kanumba amefariki, unajua nyumba yake ni ipi?
Sinza pale.
Ile amepanga.
Yeah.
Ile alikuwa amepanga. Sasa leo unazungumza kuna wasanii wadogo tu hawajulikani, lakini wana majumba yao na magari yao na kila kitu.
Alafu tatizo hilo kwenye Bongo Movie watu hawajengi kabisa, wanakula bata. Hivi unahisi ni kwa nini?
Ambao hawajengi ni hao wasiokuwa na akili. Lakini wapo vijana wanajenga, wakina Rami Girls, wakina Nicole wanajenga, wakina yule Jennifer Kanumba anajenga, watu kibao wanajenga. Nakwambia hivi, Bongo Movie inafanya vizuri kuliko mtu anavyofikiria.
Ray amejenga.
Huyo mimi hata sijui na sitaki kujua kwa sababu kwanza sina combination naye.
Sijawahi kufanya naye kazi na sina ukaribu naye. Mimi mtu ambaye sina ukaribu naye na mimi hana ukaribu na mimi na mimi siwezi kuwa na ukaribu naye Vincent Kagosi, wala kukutana naye. Sijui AB yake wala C yake. Na yeye hajui AB yangu wala C yangu.
Okay, kwenye Bongo Flava tuna Diamond. Kwenye Bongo Movie tuna nani?
Wengi.
Nataka mmoja tu, yani kwamba yule ndo yani top kabisa wa Bongo Movie.
Kuna kaka yetu JB.
JB. Kwa hiyo yani tuzungumzie na mafanikio, pesa, asiwe nini vyote.
Tunazungumza sasa kwa JB.
Okay, sasa hivi kwa nini filamu hazifanyi yani vizuri sana hizi single film? Sasa hivi tunaona series ndo zinafanya vizuri.
Ni nyakati tu. Unajua ni nyakati. Ni sawa sawa kuna kipindi Bongo Movie audio zilikuwa hazifanyi vizuri. Ili ufanye vizuri lazima ufanye video. Lakini nikikwambia saizi mziki kinachofanya vizuri ni audio, kwa sababu audio wanauza kwenye platform mbalimbali. Mziki anauza kwenye platform moja tu, anauza YouTube peke yake. Sio, unanielewa? Na TV station ambazo hazilipi. Lakini audio anauza Boomplay, anauza Spotify, anauza iTunes, anauza sio wapi. Ndivyo ilivyo audio. Kwa audio ina mapato makubwa sana kwa mwanamuziki kuliko video. Ndivyo ilivyo sisi tamthilia zina mapato makubwa sana kuliko movie. Kwa lazima tufanye tamthilia. Ukienda nani DSTV, Africa Magic Bongo Swahili, angalia tumewekewa mpaka channel. Sasa kwa nini Bongo Movie hawana channel kule DSTV? Bongo Flava. Wewe umeshaona Bongo Flava ana channel kule DSTV?
Hawana.
Kwa nini? Wewe ujiulize. Kwa nini Bongo Movie tumewekewa mpaka channel yetu? Kwa nini? Kwa nini DSTV ukienda movie zinazotamba DSTV? Kwani DSTV ni ya Bongo?
Hapana.
Sasa kwa nini movie zinazotamba ni za kibongo? Kwa nini wa Nigeria tumewaacha sasa hivi? Kwa nini wa South Africa tumewaacha sasa hivi? Kwa nini Ghana tumewaacha? Tunafanya vizuri Bongo Movie, vizuri mno, na nataka nikwambie Bongo Movie tunafanya vizuri kuliko watu wanavyofikiria.
Okay, kwa nini hatuwaoni katika filamu kubwa kama tunavyoona wa Kenya, watu wa Uganda? Tunaona kwenye filamu kubwa sana. Kwa nini Tanzania hawaonekani? Tunamuona kidogo Idris, lakini yani ni kwa uchache sana, yani mpo wachache sana ambao yani wanafika katika level hizo.
Umekuja pazuri. Hilo ni swala la connection. Na ukizungumzia kwenye movie kubwa, Bongo Flava gani unamuona kwenye muziki, kwenye sehemu kubwa za muziki? Na
Diamond anafanya collab na watu wakubwa kina Rick Ross, eh?
yeye ndo baba, yeye ndo anawafuata wakina Rick Ross. Sio wakina Rick Ross wanamfuata. Yeye anawafuata wakina Rick Ross. Sisi tunataka tuone msanii mkubwa amemfuata Diamond Platnumz. Mtu ambaye najua wasanii wa nje wanamshobokea ni Rayvanny peke yake. Maluma katoka huko, kaja kamuomba Rayvanny, kampigia magoti, naomba tufanye Tetema remix. Wamefanya. Jason Derulo aliwahi kutoka huko Marekani, akaja mpaka Kenya, akamuomba Rayvanny wafanye collab. Na yuko hata YouTube ukiingia unaipata. Ni Rayvanny peke yake ndo anaisaidia Bongo Flava. Out of Rayvanny niambie. Rayvanny peke yake ndo ameshachukua tuzo ya BET Awards. Niambie nani mwingine?
Amechukua nyingine lakini sio OBT.
Nyingine wapi wamshukuru Rayvanny? Mimi nakwambia Bongo Flava inaokolewa na Rayvanny. Hakuna mtu msanii mwingine anayeokoa Bongo Flava. Wewe Diamond mnaisema yeye sana piga magoti kila siku anaomba collab. Sisi tunataka kuona Diamond wasanii wa nje wakimuomba collab yeye. Kama vile ambavyo wa Nigeria wanamuomba collab. Tunataka tuone wakina Jason Derulo, wakina Maluma, sio wakina nani, wakina Migos, wakina Justin Bieber wakimuomba collab. Mbona hawamuombi collab? Wakina Chris Brown mbona hawamuombi collab? Kwa nini wakina David wanaomba collab? Kwa nini wakina Wizkid wanaomba collab? Why? Yeye Diamond kwa nini anaomba collab? Bado mdogo.
Okay, lakini Diamond tumemwona kwenye majukwaa makubwa, kwa mfano Afro Nation mwaka jana alishiriki, lakini kwenye Bongo Movie kuna filamu ambazo za kidunia kubwa kabisa zinakuja kufanyika Afrika, lakini wanachukulia wasanii wengine kutoka Namibia, kutoka Kenya, lakini Tanzania tunaona hakuna. Tatizo ni nini hapo?
Wapo bana, Idris hajashiriki mpaka
Nimemtaja huyo mwanzoni, tumtoe huyo, tumtoe.
movie imeenda mpaka Netflix.
Tumtoe huyo kwanza.
Wapo wengi wanashiriki isipokuwa hawajulikani. Umeelewa? Wapo vijana wadogo wanashiriki hizo movie isipokuwa hawajulikani. Huyo Diamond unasema jukwaa kubwa, Afro Nation sio Africa, ndio hilo ndio jukwaa kubwa. Wewe unajua majukwaa makubwa wewe? Majukwaa makubwa unayajua? Majukwaa makubwa unawakuta wasanii tu wa Afrika.
Lakini hapa hata Rayvanny pia ameshawahi kwenda nani, amesha kuperform MTV EMA.
Hapo umezungumza sasa. Huyo
Sasa kwa nini nyie Bongo Movie hamfiki huko?
na sisi tuwaulize kwa nini wao kila siku wanamtegemea Rayvanny?
Basi na nyie mmoja kwenye Bongo Movie mumtegemee.
Yupo Idris Sultani, sasa ameenda. Na sisi tuna Idris Sultani ameenda, na wao kama walivyokuwa wanawakilishwa na Rayvanny, na sisi tuna Idris Sultani. Umeshiba au bado?
Okay, chochote ambacho unahisi sijakuuliza na ulitaka ukiseme.
Mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa support yao. MR. Pimbi kila chochote ninachokifanya ni kwa sababu ya support yao, kwa waendelee kunisupport. Wapo wanaotukana niwaambie tu, Mimi siwachukii na wahesabu nao ni mashabiki, sababu mashabiki wapo wenye huruka tofauti tofauti. Yupo shabiki ambaye yeye huruka yake ni kutukana tu matusi. Mimi nampokea, ni shabiki yangu, sababu kama anaweza kukuangalia interview yako mwanzo mpaka mwisho afu akatukana na akajua umeongea nini na nini, ni shabiki yako. Shabiki ni yule ambaye hawezi kuview kitu chako, hawezi kufuatilia kitu chako. Kwa mimi niwashukuru wote na nawapenda sana.
Okay, waga una block watu?
Zamani nilikuwa na block watu kwa sababu nilikuwa bado sijajitambua. Lakini nilivyo nikajitambua nikagundua ili uwe mkubwa lazima usemwe vibaya. Ili uwe mkubwa lazima usemwe vizuri. Yaani lazima lipatikane kundi litakalokuwa na kusema vibaya na lazima lipatikane kundi litakalokuwa na kusema vizuri. Ukiona unasemwa vizuri tu ujue wewe hujawa mkubwa. Ukiona unasemwa vibaya tu ujue bado hujawa mkubwa. Ili uwe mkubwa lazima usemwe vibaya na vizuri.
Okay, wewe Rayvanny, I mean Baba Levo, Mwijaku pamoja na H Baba, msemaji gani ni bora zaidi?
Wale sio wasemaji, wale ni machawa. Wale hakuna msemaji. Msemaji ni mimi. Kwa mimi ndio bora. Sababu wale wenzangu hawezi akakaa akamsifia Harmonize. Hawezi. Hawezi akakaa akamsifia akamzungumzia vizuri Harmonize kwa sababu kibarua kitaota nyasi. Mimi siko hivyo. Siko hivyo. Hata Rayvanny nilivyoanza kufanya naye kazi, nilimwambia niache huru. Vile ulivyonikuta nasema napiga fakti zangu, akija unamsifia, niache huru. Naye vizuri, bahati nzuri akaniambia Mr. Pimbi, hata usitegemee kama mimi nitakuja nikuwekee limitation. Be free. Hata ukiona nimeteleza mimi nipige mawe. Sasa angalia unafanya kazi na mtu wa namna hiyo. Na ndio maana Rayvanny anazidi kuvuka boda mpaka boda. Anazidi kufanya vizuri. Ndio msanii mwenye tuzo nyingi sana za nje. Vanny Boy ndio msanii ambaye ameshiriki matamasha makubwa ya kidunia, worldwide show, worldwide events. Ni Rayvanny peke yake. Achana nao wapiga kelele. Hao wengine ni mahodari sana kwenye kupiga kelele, lakini when it comes to kazi is Vanny Boy for life.
Okay, unaiona wapi tasnia ya Bongo Movie, muziki, sijui michezo baada ya Mwana FA kuteuliwa kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo?
Ni jambo zuri sana. Unajua wengi waliokuwa kwenye unaibu walikuwa hata mawaziri walikuwa hata kama wameifanya hii field hawajaifanya kwa muda mrefu. Mwana FA ni moja ya mtu ambaye ni msanii amedumu kwa muda mrefu sana. Anajua zile hustling za sanaa. Umeelewa? Mtu ambaye aliacha kuajiriwa akaamua kuitumikia sanaa. So kuwa na mtu kama Mwana FA ni jambo kubwa sana. Tafsiri ni kwamba ataenda kutetea haki zetu, ataenda kupigania haki zetu, ataenda kutetea sanaa ili at least na sisi tuwe na wanaita nini? Tuwe na sera, tuwe na bajeti kutoka serikalini. Umeona kwa sasa hivi kuna mikopo inatolewa kwa ajili ya wasanii. Ni moja ya mapinduzi. Kwa tunamshukuru Mungu. Haya yote ni kwa sababu tu, sio kwa sababu wamekuwa mawaziri au manaibu. Wameanza tangu wakiwa wabunge, wanaipigia kelele industry ya sanaa kwa ujumla. Kwa ni jambo jema sana kwa Mwana FA kuwa naibu waziri. Tunamuombea atoke kuwa naibu awe waziri sanaa, tamaduni na michezo. Litakuwa ni jambo jema sana, na mimi nataka nikwambie taratibu sanaa itaanza kusonga mbele. Na iona Bongo Flava ikivuka mipaka, na iona Bongo Movie ikivuka mipaka. That's it.
Okay, Harmonize amekuwa akilaumu kwamba amedhulumiwa kiasi fulani, yani kuna pesa ambayo inaenda kule Wasafi lakini yeye haingizi chochote. Vipi Rayvanny, kuna issue kama hiyo?
Rayvanny ni mtu smart sana. Ni very smart. Hawezi kuropoka ropoka, sio mropokaji. Mropokaji ni huyo Harmonize. Harmonize ndio hodari kwenye kuropoka. Wewe umedhulumiwa. Diamond amekudhulumu, ndio anavyosema yeye, Wasafi wamemdhulumu. Haya, mziki wamekudhulumu. Kwa mahakama hapo kwenye mitandao ya kijamii ndio kuna mahakama. Yaani Insta, TikTok, Facebook page ndio kuna mahakama ya kuja kumshtaki Diamond ama kuishtaki mziki. Unaona kabisa ni mtu ambaye kichwani hayuko smart. Kama uko smart, zipo mamlaka husika. Nenda kwenye mamlaka husika. Wewe si ulisaini mkataba, si una mikataba, chukua mikataba yako peleka kule. Jamani kuna 1 2 3 mimi haziendi sawa. Wale sasa ndio wakusaidie. Sasa anakuja kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Ili iweje sasa? Yaani wewe na mimi tutamsaidia nini Harmonize akilalamika kwamba amedhulumiwa? Tukamkunje mashati Diamond Platnumz, tumpige ngumi au tuwakunje wale mziki? Nenda mahakamani, vyombo vipo. Nenda kwenye vyombo husika, kalalamike, toa malalamiko yako, peleka na mikataba yako ulioingia, watu waone wapi uliponyonywa, wapi ambapo hujanyonywa. Sasa ukija kwenye Facebook na Instagram na TikTok kulalamika, si tukuelewe nini? Yeye ajitafute, Ajitafute. Na nasikia Sara yuko hapa mjini amekuja kuchukua mali zake. Sasa mnaweza mkaa mnadhani mwenzenu amedhulumiwa, kumbe mwenzenu yuko frustrated. Zari anataka kuchukua mali zake.
Sara.
Tizari Sara. Sara anataka kuchukua mali zake. Sasa nyinyi mnaweza mkasema mwenzenu labda anadhulumiwa, kumbe ile ni frustration. Ameshachanganyikiwa, kichwa sio chake pale. Ndio maana anaenda mbio, anaona kama kadhulumiwa.
Ukiwaambia mashabiki sasa wa Manara TV, mashabiki wa Mr. Pimbi wa subscribe Manara TV.
Hey yo, this is Pimbi right here, the president of Pimbi Empire, the president of Pimbi TV. Naomba msubscribe Manara TV, utakuwa umetisha sana, usipitwe na ule udaku udaku, umbea umbea. Just imagine Manara vile alivyo, alafu amefungua online TV. Mambo yanakuwa ni moto moto, kutakucha, kute kute kuche kuche, hatari sana.
Yes, naitwa Hope Tiger TZ, hii ni Star 1 on 1. Leo nilikuwa na Mr. Pimbi. Je, muda mwingine nitakuwa na star gani? Kaa hapo hapo, hii ni Manara TV. Subscribe, turn on post notification ili kila kitu ambacho kitakuwa kinapostiwa hapo wewe unakiona.